Tazama goli ambalo alifunga Mwanakibuta David. Alishindwa
Kucheza kwa kichwa.
Alishindwa, ni kama alimdanganya Hussein Masalanga.
Yeah, okay.
Sasa ile tunasema kwamba aliyetangulia ndiye ambaye atazungumziwa ama atalaumiwa akiwa wa kwanza.
Yeah, okay.
Sababu aliyeonyesha reaction ya kuokoa ule mpira wa kwanza alikuwa ni Mwamnyeto, lakini baada ya hapo Hussein Masalanga naye kuna namna ambavyo kama alijificha kwenye mgongo wa Mwamnyeto.
Mgongo wa Bakari, okay.
Sasa ukijificha kwenye mgongo wa Mwamnyeto sio rahisi sana kujua mpira utaelekea wapi.
Mpira unaelekea wapi?
Ndio maana kwa mfano inavyopigwa mipira aidha ya free kick au kona, mara nyingi golikipa huwa akibana engo moja, engo nyingine ni ile yenye ukuta wa wachezaji, ili impe nafasi ya yeye kutazama mpira utakuja umelenga wapi.
Au kona ya. Okay. Unakuja wapi?
Kama ukija eneo la ukuta, anajua wakiruka wao wanampa space ya kuona kama wakiruka wasipoufikia, na yeye anakuwa na nafasi ya kuona mapema.
Ya kuwahi kufika.
Kama ukipigwa kwenye engo yake pia anaona mapema.
Anakuwa kwenye eneo sahihi.
Kwa hiyo ukiangalia pale kilichofanyika ni kama Masalanga hakuona ule mpira. Yeye alichokiona ni Mwamnyeto akiwa anataka kucheza ule mpira.
Anaenda kucheza.
Kwa hiyo akajikita ameshachelewa, maana yake ile engo ilikuwa wazi. Ule mpira ambapo ulipita ile engo ilikuwa wazi.
Ilikuwa wazi.
I mean Masalanga hakuwa ule upande.
Okay.
Alikuwa katikati. Ameacha nafasi hapa, yupo nyuma ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo Mwamnyeto analaumiwa hapo akiwa wa kwanza, lakini Hussein Masalanga pia positioning yake haikuwa nzuri.
Haikuwa nzuri.
Safu ya ulinzi ilihusika kwa kiasi kikubwa.
Ya, sahihi.
Yanga
Malengo yao yalikuwa mazuri. Yalikuwa mazuri.
Walitaka kushambulia.
Yes.
Sawa, lakini walishindwa kufikiria kwamba
tukipoteza inakuwaje?
Tukiupoteza huu mpira nini itakuwa?
Inatokea.
Baka kasogea mbele, Mwamnyeto kasogea mbele. Pale ilitakiwa wa organize. Nani anaenda, nani anabaki.
Nani anabaki na kwasi?
Kwa sababu hata yao sio kwamba alikuwepo, yani kusema alikuwa kwenye mazingira sahihi.
Kwenye mazingira mazuri.
Ni kama alikuja tu alireact baada ya kuona movement ya Dodoma imeanza.
Inaanza.
Maana yake walipoka mpira pasi mbili, akafanya dribbling Waziri Junior, kampita yao. Masalanga alikuwa amesogea, Akarudi kama anamkaribisha hivi.
Naye akaanza kurudi golini. Okay.
Kwa hiyo kwa namna hiyo nafikiri safu ya ulinzi ilifanya kosa hapo la kushindwa kuorganize kwamba nani anabaki, nani anaenda mbele kuongeza kasi. Yaani walipanda wote kabisa, kwa sababu hata Masalanga kurejea golini alikuwa anatoka. Yaani.